Karibu tena mwana Azam FC katika kipindi chetu cha Azam FC TV kupitia chaneli yako pendwa nambari 1 ya michezo Azam Sports 1 HD hapa hapa Azam TV. Leo kwenye kipindi chetu tunakuletea maandalizi ya chama letu pendwa kuelekea sehemu iliyobaki ya Ligi Kuu ya NBC. Wachezaji waahidi makubwa kuhakikisha timu inashiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao.
Kwa hiyo kilichobakia sasa hivi ni kupambana ili tuweze kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa.
Kocha mkuu Master Lecturer Abdi Hamid Mwalin aweka wazi kuhusu uchaguzi wake wa wachezaji kwenye kikosi chake.
That's what we look for during the week of training, and whoever gives us that in the training sessions, that's the guy who ends up representing the team on the field come match day.
Kama wewe ni kijana mdogo na una ndoto za kuwa mcheza soka, basi angalia kipindi hiki ili ujue ni namna gani unaweza kujiunga na Academy ya Azam FC. Kuyapata haya na mengine mengi, ungana nasi mwanzo hadi mwisho. Tunaanza kipindi chetu kwa kukuletea mahojiano na kocha mkuu Abdi Hamid Mwalin, Master Lecturer, kuhusu mbio za kumaliza msimu huu. Jumatatu ya Juni 6, kikosi cha Azam FC kilianza kambi kujiandaa na mwezi wa mwisho wa msimu huu wa Ligi Kuu ya NBC ambao utakuwa na mechi 4 ngumu. Jumatatu ya Juni 6, kikosi cha Azam FC kilianza kambi kujiandaa na mwezi wa mwisho wa msimu huu wa Ligi Kuu ya NBC ambao utakuwa na mechi 4 ngumu. Wachezaji wanne muhimu hawapo kambini kutokana na kuwa majeruhi. Nao ni Prince Mpumelelo Dube ambaye aliumia kwenye mchezo dhidi ya Simba Sports, Ayub Ruben Lianga aliyeumia kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, Ismail Aziz Kada aliyeumia kwenye mchezo wa Ruvu Shooting na Abdallah Kheri Sebo aliyeumia kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Coastal Union na kumfanya ashindwe hata kuwemo kwenye kikosi cha Taifa Stars. Mchezaji mwingine ambaye anakosekana kambini ni Lusajo Mwaikenda ambaye yupo kwenye kambi ya timu ya taifa. Kocha mkuu Abdi Hamid Mwalin anasema ameamua kuweka kambi ndefu tofauti na kawaida yake kutokana na kutaka wachezaji wawe na utulivu mkubwa zaidi wa akili kuelekea mechi zilizosalia.
To be honest, it's a combination of a few different things.
Kusema kweli ni mchanganyiko wa vitu kadhaa tofauti.
We want to obviously stay mentally focused and mentally and physically prepared for these games.
Tunataka wachezaji wetu watulize akili zao na wajiandae kiakili na kimwili kwa hizi mechi. Hatutaki kabisa wabweteke sana.
Don't want to get too comfortable. And to be honest, I feel like
Na kusema kweli najisikia kama kuna aina fulani hivi ya kubweteka.
there's a little bit of comfort
Lakini tunatakiwa kujipa changamoto sisi wenyewe. Hivyo uamuzi nyuma ya hilo ni kubaki na utulivu wetu na kulinda nidhamu yetu katika mwezi huu mmoja uliobakia kwenye msimu.
that we have to challenge in ourselves. So the decision behind that was solely to maintain our focus and maintain our discipline for the remaining month of the season.
Kocha anasema sababu za kuweka kambi ndefu ni kuongeza umakini kwa wachezaji wake na anataka waelekeze akili zao kwenye michezo iliyopo mbele yao. Hii ni tofauti na utaratibu wake tangu ajiunge na Azam FC mwezi Disemba mwaka jana, ambapo kambi alikuwa akiweka siku moja au siku mbili tu kabla ya mechi. Je, hadhani kwamba yawezekana hali ingekuwa bora zaidi ya sasa upande wa matokeo endapo wachezaji wangekaa kambi ndefu namna hii tangu zamani ili kuongeza umakini ambao wanautaka hivi sasa?
Yes and no. I'm a big believer in
Inaweza kuwa ndio au sio.
I think that I come from a culture where players don't spend the night before the match in camp.
Unajua, mimi ni muumini mkubwa wa weledi. Nimetoka kwenye utamaduni ambao wachezaji hawakai kabisa kambini hata siku moja kabla ya mchezo.
They come from home, especially on home games.
Wanatokea majumbani kwao, hasa kwenye mechi za nyumbani.
So for me, it was obviously you learn new culture, new environment.
Kwa hiyo hapa mimi najifunza vitu vipya, utamaduni mpya, mazingira mapya.
So the culture now where I have seen here.
Hivyo huu sasa utamaduni ambao ndio nauona hapa, hivyo yawezekana ndio au sio.
So maybe, maybe not. I think there's a gap because obviously the human
Lakini kuna mambo ya kibinadamu. Naelewa, lakini kama ndio hivyo walivyozoea na huu ndio utamaduni wanaotaka ili wacheze vizuri, basi tutaenda hivyo.
There's obviously the human element of it. I understand, but also
Tutafanya kila kitu wanachohitaji ili wacheze katika ubora wao.
the guys, if that's what they're used to and that's the culture they need to perform, then of course we're going to do it.
Kwa hiyo hivyo ndivyo itakavyokuwa. Basi tutajiandaa kufanya hivyo ili iwe hivyo hivyo.
Of course, we're going to do everything they need to have them at their best. So if that's what it will take, yes, we're prepared to do that.
Kuna baadhi ya wachezaji wamepotea kabisa kwenye kikosi cha Azam FC kwa siku za hivi karibuni. Wachezaji hao ambao zamani walikuwa tegemeo. Na wachezaji hao ni kama Mathias Chigonya, Nicholas Wadada, Yahya Zaid na hata Ibrahim Ajib ambaye usajili wake ulipokelewa kwa shangwe na mashabiki wa Azam. Ni kitu gani kwao hakiko sawa? Mwalimu Abdulhamid Mwalin anaelezea kiufundi sababu ya kutokuwatumia wachezaji hao katika kikosi chake.
I think, to be frank,
Nadhani kusema kweli, unajua kuna nyakati kuna wachezaji fulani wanaweza kucheza mechi fulani na hawawezi kucheza mechi zingine.
there are moments certain players can play certain games who are unable to play other games. Of course,
Hata hivyo, hilo linabaki kuwa maoni tu na inaeleweka tu kwa wale wanaoamini wachezaji hao.
that one becomes an opinion matter, and it's the belief of that individual.
Mimi ndio nina majukumu ya kuchagua wachezaji, hivyo natakiwa kuchagua wachezaji kulingana na wapinzani wetu, kulingana na mechi, kulingana na mazingira, na kila mchezaji tunayemchagua ni kulingana na hayo.
At the moment, I'm the one who select So, I have to select
Hatuchagui wachezaji kulingana na nani anamtaka nani au nani alifanya nini zamani, bali kwa sasa nani yupo kwenye kiwango bora na nani ana utimamu wa mwili.
the moment
Ona, nitakwambia ukweli. Nataka wachezaji wanaokimbia kwa 100%.
who has done what in the past, the moment, who's in the best form.
Nataka wachezaji wanaojitoa kwa 100%. Nataka wachezaji ambao wako tayari kufia uwanjani kwa ajili ya timu.
Look, I'm going to be honest. I want players 100%.
Unajua, aina hiyo ya kujitoa lazima itokee ili tufikie malengo yetu.
Who will die on the field for them.
Aina ya kujitoa ninayoitaka, kama huna wewe kama mchezaji, basi sio swala binafsi, sio tatizo lolote.
That kind of commitment has to happen, for us to reach our goal. The kind of commitment that I'm looking for, if you don't have it as a player, then it's nothing personal, it's nothing,
Ni hicho tu ndicho kitu tunachokitaka. Simzungumzii Ajib peke yake, ni kwa wote. Tunapochagua wachezaji, tunachagua kwa kuzingatia nani yupo tayari kuipambania timu, na wachezaji wanalielewa hilo kwa sasa.
that's what we're looking for. And I'm not saying just that specifically, but in general, when we select players, we select ready to fight.
Wanajua kwamba hivyo ndivyo tunavyochagua wachezaji wetu. Na ni kweli kwamba nadhani wakati mwingine wanakuwa hawajapata ujumbe au ujumbe wetu unakuwa hauko wazi vya kutosha.
And understand that now, they know that's how we select our players. Yes, sometimes they still haven't got the message.
Lakini nadhani itafikia wakati wataelewa hilo kwamba kuichezea klabu hii haitokuwa rahisi.
The message isn't clear enough now, but I think ultimately they will understand that, to play for this club, it's not going to be easy now.
Anasema anachagua wachezaji kutokana na kujitoa kwao uwanjani. Je, hao anaowatumia kwa sasa wanajitoa kwa kiwango anachokitaka au ni kwa sababu hana wachezaji wengine zaidi ya hao? Hapa Mwalin anaelezea zaidi.
If you ask me about my selection and what I have in terms of choices, we came here in a situation where we had a roster already,
Ukiniuliza kuhusu uchaguzi wangu na kile nilicho nacho katika kuchagua, tulikuja hapa katika hali ambayo tayari kikosi kilishasajiliwa na tulitakiwa kumaliza msimu na kikosi kile kile.
that roster, and players are doing the best they can, with what we ask them to do.
Unajua, wachezaji wanafanya kile wanachoweza kufanya kwa kufuata kile tunachowataka wafanye.
Now, are there more that we need we expect?
Sasa je, uwezo wao ndio ule tunaotarajia?
We expect a lot more. We haven't achieved our targets yet.
Ndio, bila shaka tunatarajia makubwa zaidi kwa sababu hatujafikia malengo bado.
Players are doing the best they can with what we asked them to do.
Hatujafanikiwa tunachokitaka.
Now,
Hivyo moja kwa moja utawataka wachezaji wajitoe zaidi.
are there more that we expect? Yes, of course.
Lakini haina maana kwamba wanaweza au hawawezi kufanya tunachokitaka.
Because we haven't achieved our targets yet. We haven't achieved what we want yet.
Lakini mwisho wa siku, kisaikolojia wanaelewa nini cha kufanya ili wawemo kwenye kikosi kinachoanza, na pia kuwemo kwenye kikosi cha wachezaji 20 wanaochaguliwa kwa ajili ya mchezo husika.
Naturally, you're going to ask for more from the players. But it doesn't mean that they're capable or not capable of what we want. Ultimately, psychologically, they understand what it takes to make final 11 and also be in the final 20 game day roster.
Na hicho ndicho tunachokitafuta kwenye wiki nzima ya mazoezi. Na yeyote anayetupa hicho kwenye mazoezi ndiye atakayewakilisha timu uwanjani siku ya mechi.
That's what we look for during the week of training. And whoever gives us that in the training sessions, that's the guy who ends up representing the team on the field come match day.
Kocha Mwalin amepanga kuwa na mchezo mmoja wa kirafiki katikati ya kambi hii ili kuweza kupima uwezo wa wachezaji wake kuelekea michezo ijayo ya kumalizia msimu.
Yes, our plan is to have a friendly game sometime this coming week.
Ndiyo, mpango wetu ni kuwa na mchezo wa kirafiki wiki ijayo. Nadhani mechi hiyo itatupa makali kuelekea mechi zinazokuja.
I think that will keep us sharp for to come.
Hatutaki kupoteza makali ya mechi.
We don't want to lose a match So that's the plan.
Huo ndio mpango wetu.
Mpinzani kwenye mechi hiyo ya kirafiki atatangazwa hivi karibuni kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Azam FC Official, Twitter @AzamFC na Facebook.com/AzamFC. Wakati mipango ya kiufundi ikiwa namna hiyo kuelekea mechi zetu za mwisho wa ligi, wachezaji nao wamejidhatiti kuhakikisha hakuna alama itakayodondoka katika michezo hiyo.
Sisi malengo yetu tumeanza msimu, tumeanza tumetaka kuchukua ubingwa na FA, but sasa hivi nafasi zile tumepoteza. Sasa hivi tunaachia na nafasi ya tatu. Niyo sasa hivi sisi kama wachezaji technically tunaifanyia kazi kuti at least tumalizie namba 3 tuende kucheza mashindano ya taifa huko.
Kwanza mimi kama mchezaji, malengo yangu ni kujituma kwa bidii na kushirikiana na wachezaji wenzangu ili tupambane tuweze kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa sababu ukiangalia huko nyuma tushapoteza michuano yote ambayo tulikuwa tunashiriki. Kwa hiyo kilichobakia sasa hivi ni kupambana ili tuweze kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa.
Kwa sisi wachezaji tumejiandaa kwa ajili tushakubali sawa, tumepoteza mechi zingine huku, tumeshindwa ku FA ligi, tumepoteza nafasi ya namba 1, tumepoteza nafasi ya namba 1 na namba 2, lakini tuko na nafasi ya kuchituma kama sisi wachezaji kuishia namba 3. Sisi hapa lazima kila mchezaji ashajua, anajua wote hapa wazima, natakiwa wote mchezaji sasa hivi anajua kwamba tushapo kweli maisha ndo alivyo, mnaijiandaa hata mnatamani kufanya kitu lakini hajaenda kwenye matokeo yenu hata ufanikiwe wenu. Sasa hapa tushaamini, tushakubali ile imeacha, hatuwezi kukaa kwenye maisha ya zamani. Sasa hapa sisi wachezaji tushajua kwamba natakiwa kuishia namba 3. Sasa sisi tutashituma kila mchezaji na kuamini kwamba namba 3 yetu.
Azam FC imebaki na mechi 4 kabla ya kumaliza msimu huu. Kati ya hizo mechi 3 ni za nyumbani. Ni namna gani wachezaji wamejipanga kuhakikisha tunachukua alama zote 9?
Kuti kitu iwezekane, sisi kama wachezaji na technically tupambane, sisi especially kwetu sisi wachezaji tutafanya kazi kubwa kuti tupambane, tutafanya maneno yote mwalimu anatipa tutafanyia kazi.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa 100% kupambana, kwa maana natumaini mechi sasa hivi sehemu yote ni mechi ngumu. Timu zozote zinapambana ili iweze kupata nafasi za kushiriki mashindano ya kimataifa na nyingine zinapambana ili zisiweze kushuka ligi. Kwa hiyo natumaini mechi za kuwa ngumu na sisi kama wachezaji tumejipanga kupambana ili tuweze kushinda mechi zilizobakia.
Cha kwanza tuko nyumbani mechi 3, alafu Azam timu kubwa, sawa. Sasa hapa sisi tunajua na tunatakiwa. Kwa hiyo kila mchezaji atajituma kwenye mafanikio ya zile mechi. Tutawaheshimu opponent wetu au tunacheza nao, lakini sisi tutajitahidi sana kuachana na wao kwa ajili sisi tuko nyumbani. Sasa hapo ndo tutafanyikiwa tufanye matokeo mazuri nyumbani. Hiyo lazima, hatuna excuse yoyote kwa ajili huku nyuma tutafanya vizuri, lakini ndo chance, ndo nafasi yetu ya kufanya vizuri hapa kwamba tumalizie namba 3.
Msimu huu Azam FC haijakuwa na matokeo bora ugenini, na katika mechi 4 zilizosalia mojawapo ni ya ugenini dhidi ya Dodoma Jiji. Ni namna gani wachezaji wataweza kubadili upepo na kuvuna alama hizi muhimu za ugenini?
Sasa nafasi kuwepo sasa hivi sisi kienda kule tunajua ute kwenda kucheza nje sisi ati matokeo kila siku anatokea matokeo mbaya, but sisi kama wachezaji tutazipanga, tutafanya vizuri, tuende tukatokea na matokeo mazuri. Kwa point hizi shabekia zinataka zote point kuti tuwe na nafasi ya tatu.
Kwa sasa kwanza naomba niseme kuwa ligi ni ngumu na kila timu imejipanga. Na mimi natumaini mimi pamoja na wachezaji wenzangu, kwa kuwa tuna uhitaji mkubwa sana wa kushiriki mashindano ya kimataifa, naamini tutajitolea, tutapambana, kwa sababu ukiangalia hata kuna baadhi ya mechi tumeenda kucheza mikoani na tumepambana, tumeweza kupata matokeo.
Kwa sisi wachezaji hatutamani kwenda kule kucheza vibaya au kufanyika kutupa kucheza vibaya na kukupa matokeo ya mabaya.
Amna sisi tunaenda kule kwamba tushawahi kwenda nje, tulienda Lindi kule, tushawahi kufanya matokeo mazuri, lakini ndo mchezo tu. Sasa hivi tuko na important, tuko na position muhimu sana, natakiwa tumalizie kwenye namba 3. Kwa hiyo sisi kwenda kule Dodoma tutachituma sana kwamba tumalizie kwenye namba 3.
Itakuwa bahati mbaya sana kwa Azam FC kukosa nafasi za kushiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao endapo haitavuna alama za kutosha kutoka kwenye mechi hizi nne zilizosalia. Je, wachezaji wanawaza itakuwaje endapo nafasi ya kimataifa itakosekana kwa Azam FC kwa msimu ujao?
Cause ya mle kichwani unajua wote mnakosa kama kosa kama ukienda kucheza timu zile za taifa kule. Kunachokesa kichwa, kunachokesa vitu nyingi. Sisi kama wachezaji wote mtu anataka kucheza zile mechi za taifa. Cause wewe kama mchezaji unajua uti sasa hivi sichezi zile mechi zinakuchanganya. Cause unajua uti msimu kija ukianza sisi tunacheza ligi basi hamna kitu tunaichezea. So sisi kama wachezaji tunataka kupambana tuende na sisi kucheza mechi zile za taifa.
Kwanza sisi kama wachezaji itakuwa ni jambo gumu, kwa sababu ukiangalia kipindi cha nyuma timu kubwa hizi tatu zimeshiriki kwa muda mrefu sana mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji itakuwa ni aibu kwetu kutoweza kushiriki mashindano hayo. Kwa hiyo ni lazima tupambane kwa hali na mali ili tuweze kupata nafasi ya kushiriki katika mashindano hayo.
Hiyo nikianza kufikiria mambo hayo kwamba sisi tukae bila kucheza hata kwa mafikirio yenyewe yanauma bado yaja sawa, lakini ndo motivation tuko nayo sasa, ndo nani motivation tuko nayo kwamba mimi kama kwa mfano sijacheza CAF itakuwaje? Unakaa nyumbani unaangalia timu za hiyo, haiwezekani. Na tutaomba Mungu atusaidie Mungu, na sisi tutajituma sana hapo, hatuwezi kuacha nafasi ya namba 3, lazima. Safari ya Red Arrows mimi nilikuwa nao, tulikuwa na matokeo kama sehemu kama haya, kama vile tuko na Azam, lakini sisi tuliamini process sawa. Hamna hata Madrid ile yenyewe kulikuwa muda kwamba wanaanza kujenga timu kubwa kuanzia kidogo kidogo, sawa. Kutakuwa sehemu nyingine mmefanya vibaya, lakini baadaye yake mtakuwa na hata wewe unajua Liverpool ilikuwa wanasema Liverpool, na sasa hivi Liverpool ndio timu ambao wanasema wanaogopa watu. Kwa ndo same na Red Arrows tulikuwa tunapigwa tunapigwa tunapigwa, lakini sisi tulikuwa tunajifunza kwenye mechi, mnajifunza na timu, mnajifunza, ndo kile na kuja natokea nimechukua ubingwa. Lakini ile ya Napsa ile walifungwa kwa Napsa ile ilikuwa tu Napsa ijatoa sana wachezaji, walikuwa wacheza ligi kuu ya Zambia, walikaa na wale wale tu wachezaji, ndio maana ilionekana. Lakini ndio mchezo, mtakuwa na excitement, mmetoka kucheza ligi, mnaenda kwenye mechi nyingine, mnajua lazima mtashinda, ndio ile sawa.
Hayo ni ya timu kubwa. Sasa tugeukie timu za vijana katika kufanikisha ndoto za vijana wenye vipaji kupitia akademi ya Azam FC. Katika kuendeleza vipaji vya watoto ili baadaye waje kulisaidia taifa, Azam FC imetenga timu kadhaa katika umri tofauti tofauti ili kutoa nafasi kwa vijana wengine kupata mafunzo. Kocha wa timu za vijana chini ya umri wa miaka 17 na kushuka chini, Mohamed Juma Badro, anaelezea maendeleo ya timu yake na namna ya vijana kujiunga kwenye akademi hiyo.
Kwa upande wa kwanza tumeanza program ya under 17 kwa kushirikiana na Mwalimu Musa, yeye ni kama head wa under 20. Then tumeendelea na program ya kutengeza group ya under 15 ilikuwa sasa hivi tayari iko live, ina program zake za mazoezi, na tuna group ya under 13 ilikuwa iko live. Tuna group ya under 12 ilikuwa iko live. Tuna group ya under 10 ilikuwa iko live.
na tuna group ya under 7. So group zote hizo ni structure ya Azam FC yenye malengo ya kuboresha mpira wa vijana kwa upande wa Tanzania na upande wa Azam FC kama ni mpira ni biashara kwa kipindi hichi. Ukiangalia Azam FC imetupatia au imenipatia hichi kitabu kilicho, ukiangalia kwa ndani kimeandikwa nini? Academy Curriculum. Hii Academy Curriculum ndio naifanyia kazi mimi, imo ndani ya kitabu hichi, lakini nataka ni translate kwa vitendo. Inatakiwa hii ifanywe kazi kwa vitendo, ionekane live, inaishi katika maisha, haitakiwi ibakie kwenye kitabu hichi. Na ukiangalia tena kuna Operation and Policy Manual Azam FC Youth Football Academy. Hivi vitu vote ndio sisi tunatakiwa tufanye kazi, vije katika maisha, visibakie kwenye vitabu. Azam FC vile vile ina club philosophy. Azam FC ina philosophy yake sasa hivi inayoanza kufanywa kazi katika mpira wa vijana, na ikiweza kufanikiwa katika mpira wa vijana itapanda mpaka kwenye sini ya juu ili Azam FC iwe moja. Ili uweze kuboresha lazima uanze kwa vijana, vijana wale wanapokwenda juu ndio unapata kukiona kitu chako kizima. Wakati huo Azam FC ina process academy structure and operating model. Vile vile hizi ni tools za Azam FC zinazompatia mwalimu yoyote anayekuja katika mpira wa vijana wa Azam FC. Azam FC imezingatia msingi wa mpira, imezingatia kwenye sehemu nne. Azam FC imeangalizia zaidi katika sehemu ya technical kwa youth, kwa vijana. Imeangalizia zaidi katika upande wa tech, wa skills kwa vijana. Umeangalia zaidi katika upande wa attitude, adabu kwa vijana. Inaangalia zaidi kwa upande wa physical kwa vijana. So hizi kategori nne zote kama itashindikana attitude, adabu kwa vijana, manake hizi tatu zote zimefeli. So Azam FC inazingatia katika misingi ya mpira wa kibiashara zaidi, kuwa mpira sasa hivi ni biashara, mpira sasa hivi ni kioo, kwa vijana wakifanikiwa kufikia level, kituo kinafanya biashara na kijana amepata maisha yake kiujumla ya kusaidia familia na watu wake wa karibu, na yeye mwenyewe kuweza kuwa katika mazingira mazuri kwa kile alichokuwa nacho kwa muda mrefu katika mafunzo. Utaratibu wa Azam FC kuondosha huu utaratibu huu na kuleta utaratibu mpya wa free session. Free session ipo mwaka mzima, kila siku ya Jumamosi, kwa kila mtoto mwenye kutaka kucheza mpira anayeona ni talent, ni hodari, anakaribishwa au wazee wanakaribishwa kuleta watoto wao kuanzia miaka 7 mpaka miaka 17. Na katika grupu zile zinazokuja katika free session, kuna watoto sasa hivi wako katika Azam C. Azam C ukizingatia nyuma imetoa kama kina Chilunda, wametoka kwenye Azam C nyuma, na wengine wapo hivi sasa hivi. Tunao vijana katika under 17, tunao vijana katika under 20, wametoka kwenye upande wa Azam C kule alikotokea kina Chilunda. Hawa wanakuwa wao hawaingii, hawamo ndani ya complex, wao wanatokea majumbani. Under 17 wapo wanatokea majumbani, under 20 wapo wanatokea majumbani. Hao wote wamo katika Azam C iliyokuwa haimo complex. Complex ni wale walikuwa select tayari wameshafikia vigezo wa kuingia ndani, kwa tuna expect tutapata wachezaji watakao kuwa professional. Na wale walikuwa Azam C iliyokuwa nje ya complex, wale wanaendelea kufanya sababu age zao zinakuwa, wapo wanaoingia ndani. Mfano kina Chilunda mwanzo wao wameanzia C, hawakuanzia moja kwa moja ndani kwenye majaribio, kwa sababu wale wanaofanya majaribio wanaingia ndani, pengine hawakutokezea C. Lakini kuna Chilunda alitokezea Azam C nyuma ya complex na wakaingia Azam Academy. Baada ya mabadiliko yote ya Azam FC kuzingatia, so Azam FC imeongeza kategori Ya under 15, under 13, under 12, under 10, under 7. Hawa wote Azam FC inawapata kupitia free session. Kupitia siku ya Jumamosi wanakuja watoto free session, wanafundishwa pale. Ndo sisi walimu tunaangalia talent ya zile category, zile age, na tuna select. Na tumselect kwa siku moja, kwa sababu kila wiki anakuja, kila wiki anakuja. Tunaanza kuangalia commitment ya mtoto. Wazee wake wanamleta kila wiki. Kama analetwa kila wiki, ndani ya miezi 4, ndani ya miezi 5, ndani ya miezi 6, tumemuona mtoto huyu, commitment ya wazee iko sawa kwa huyu, tunaweza tukashirikiana na wazee kwenye kumlea mtoto huyu katika mazingira ya kumuingiza kwenye academy ya Azam FC, na talent yake ni nzuri, ndio tunamchukua baada ya kuwa tumeshamstudy attitude, tumezungumza tabia, adabu zake alivyo. Azam FC imemtaka mzazi, yeye ndiye atakuwa responsible wa kuwakabidhi Azam FC, yani kusign. Azam FC itahudumia kwa kila kitu kwa mtoto huyu mpaka anafikia malengo yanayotakiwa bila ya mzazi kutoa au kutumia nguvu yake yoyote ya financial, ya pesa au ya nini. Mzee kinachotakiwa chake yeye ni kimoja tu, kuhakikisha mtoto huyu anafika complex kufundishwa, lakini aliyobakia yote ni majukumu ya Azam FC mpaka itakapofikia level ya biashara. Azam FC itafanya biashara na mzee atakuwa mtoto wake amepata mafanikio na familia nzima imepata mafanikio bila ya kutumia single money.
Tunakwenda kucheza mpira wakati huna mpira, remember. Ili uwe hodari, ili timu iwe nzuri, inahakikisha wakati haina mpira ndio wakati gani? Ndio wakati gani? Ndio wakati wa hatari. Timu yako iko haina mpira ndio wakati gani? Maana wewe mtakao nini? Mnakuwa mcheze zaidi kwa sababu msipate nini? Madhara. Kwenye shape hii hapa kuna 4 2 3 1. Ukiangalia watu wanne watakuwa ni compact, wanacheza wao hawapanguki, wana slide, wanakwenda, wanarudi. So now akili yako iwaki zaidi kwenye kucheza na wenzako. Umefanya hapa technical skill, turning, drive, run, goal, pass. Wewe personal lazima ujue ili uweze kufanya nini. So now kwenye kucheza, kabla hujacheza mpira, tuone shape, tuone organize, tuone compact, tuone unity, tuone vipi nyinyi. Then unapokuja mpira inakuwa rahisi kufanya nini? Kumove, kuenda.
Tunawapa wito wazazi wote wenye kuwaona vijana wao wana nafasi katika mpira wa miguu au wana talent, wawasapoti kwa kuwaleta free session. Free session ndiyo sehemu pekee yake itakayompa nafasi mtoto wako. Hakuna njia nyingine yoyote ya kupiga simu, hakuna njia yoyote ya kusema mwanangu yuko hodari, hakuna mafuta tunataka mwanangu mje mumfanyie majaribio, no. Mlete mwanao free session, sehemu iliyokuwa kila mtoto anapata nafasi ya kuja.
Naam, na hapa ndipo tunakamilisha kipindi chetu kwa leo. Hadi safari nyingine, kumbuka Azam FC, timu bora, bidhaa bora.